Cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Emmanuel Nchimbi oye! Dr. Asha Rose Migiro safi! Makamu mwenyekiti Stephen Wasira oye! Kiongozi wetu wa uchumi na fedha, kijana wetu wa Bunda Mirume safi! Mongella safi! Mama Chitanda safi! Kawaida safi! Dr. Mwinyi oye! Baba zangu, mama zangu, shikamoni. Vijana wenzangu, mambo. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kutufikisha siku hii ya leo. Lakini kwa kipekee kabisa nikishukuru chama changu cha Mapinduzi kuanzia levo ya wilaya, nikimaanisha kamati yetu ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa na halmashauri yetu ya mkoa, lakini pia kamati kuu ya chama chetu. Ndugu zangu wana CCM wenzangu, kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi nimepewa bendera tu. Bendera hiyo ni nzito sana, mimi peke yangu siwezi kuibeba. Hii bendera tutaibeba wote, tukiongozwa na timu yetu ya kampeni kwa mujibu wa chama chetu, kamati yetu ya siasa ya wilaya. ESTER BULAYA sina timu ya kampeni. Timu ya kampeni ni kamati yetu ya siasa ya wilaya, kwa sababu mimi ni mali ya Chama cha Mapinduzi ambayo nyinyi mtanipeleka mbele kwenda kuniuza kupambana na vyama vingine. Lakini Mungu amenipa bahati kubwa sana, mbali ya kuwa na timu yetu ya kampeni, mbele yangu kuna kijana anaitwa Bubula, nyuma yangu kuna Exave, lakini mimi kidada nimewekwa katikati. Kushoto kwangu kuna Kambarage Wasira, kulia kwangu kuna Chacha Maboto. Hivi nani atatuweza? Hawa wote wanakijua chama hiki, ni watu waadilifu, ni watu wana uzoefu wa kampeni. Ndugu zangu, chama hiki ni kikubwa. Kaka zangu hawa watanishika mkono na wameniambia wote, nimezungumza nao, kaka yangu Maboto, kaka yangu Kambarage, ndogo yangu Bubula, Exave, wakaniambia dada yetu, tutakushika mkono, hii bendera peke yako utaiweza, tutakusaidia kuibeba, huku tukiongozwa na kamati yetu ya siasa ya wilaya, lakini kamati zetu za siasa za kila kata, viongozi wetu wa matawi, hao ndio timu ya kampeni watakayonipa maelekezo, mimi mwali wao nivae viatu gani vinipendeze tarehe 29. Mimi mwali wao nivae gauni gani linipendeze tarehe 29 Oktoba. Mimi binti yao nisuke nywele gani zinipendeze tarehe 29 Oktoba. Mimi mtoto wao wazee wanitemee mate, waniambie binti yetu songa mbele. Hiyo ndio timu ya kampeni. Kitu kimoja ninachohakikishia, uadilifu, uaminifu, heshima kubwa kwa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi zote, kuanzia matawi, mabalozi wetu mpaka levo ya taifa, kwa sababu tuna jukumu kubwa la kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nipeni kazi moja, kubukua data mbalimbali na kuyazungumzia mazuri ya Chama cha Mapinduzi kwenye kampeni.
Nipeni kazi moja ya kujenga hoja ya kuelezea mikakati madhubuti ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kaka zangu wameniambia maono yao binafsi, wote wameniambia haya tutakusaidia kutekeleza. Kama kaka yangu Maboto, zoezi lake la kusaidia wamama wasiokuwa na uwezo ili watoto waende shule nimelipokea kwa mikono miwili. Aliyekuwepo mgombea wa CCM alikuwa na maono yake, nitashirikiana naye, hakuna kitakachoshindikana. Lakini niwahakikishie, nimewaona wagombea wenzangu, walichonizidi ni umri tu na jinsia basi, lakini kwa ukubwa wa chama hiki na kazi aliyoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan na weledi wa kamati ya siasa zote na nyinyi wanachama wenzangu, hakuna chama kitakachokizidi sisi. Hakuna chama kitakachokizidi sisi. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe uzima, tuombe Mwenyezi Mungu atupe weledi, tujaze fomu hii vizuri nikishirikiana na viongozi wenu. Tukishairudisha, nipeni maelekezo, nitayatekeleza. Ninyi ndio mwenye mwali, nasubiri maelekezo yenu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nishukuru makundi mbalimbali, natambua yapo, natambua kuna makundi ya walimu makada wapo, wengine wametoka Musoma, asanteni. Natambua makundi ya bajaji, makundi ya bodaboda, wafanyabiashara mbalimbali ambao wote wanakipenda chama chetu, wote wameungana na mimi kunisindikiza kuchukua fomu hii. Kwangu sio furaha, hili ni deni nalopaswa kulilipa kwa weledi mkubwa. Mmeacha shughuli zenu sio kwa sababu ya Esther Bulaya, mmeacha shughuli zenu kwa sababu mnakipenda Chama cha Mapinduzi. Kitu ninachowaahidi, sitawaangusha mama zangu, sitawaangusha baba zangu, sitawaangusha vijana wenzangu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Chama cha Mapinduzi, Mungu ibariki jimbo la Bunda mjini, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.